Sahi, definitely now you're having your second child. How does it feel?
Very excited.
Uh-huh.
Yeah. Very happy.
What will you say parenthood has taught you so far? Because yes, we have seen you bring up your son before. What is that one thing that you've learned about father and any parenthood, fatherhood? That
Hard work, hard work, hard work, lots of hard work. Yani kila asubuhi nikiamka na sina ngoma, lazima jojo. So as in hao ndo wananitegemea sasa lazima tu manze. Imenifunza ku work hard every day.
Yeah.
Yeah.
A challenge that you probably faced when you had your first son? None? You were ready.
Hiyo ni yangu tu.
Oh, okay. Hiyo ni yako.
Ndo naendelea kulearn manze. Bado I'm not perfect.
Yeah.
I'm still learning.
So far, so good. Because I believe we might have labda mgeni ashafika, lakini umetuambia tungoje. But journey yote imekuwa vipi you together with Nyambu? Imekuwa vipi throughout the 9 months, especially because I believe it's always not that easy for a lady. Imekuwa vipi kwako now?
Vile unajua ni first time yake kwa mam, but ameichukua in a different way, na pia as in journey imekuwa a lot better juu tumepata brands kadhaa, as in working pia imekuwa rahisi juu sisi wawili as a brand wasa wametokea nini, si ngumu vile tulikuwa tunadhani.
Yeah. Hello and welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau. Yes, we're coming to you from the Alpha House for the Euphoria Night, and I'm here with the one and only Fathermoh. Mambo vipi?
Je, wagwan, niko poa.
Aha. Uko salama? Leo una matarajio gani? What are you expecting tonight?
Mad vibes, mad vibes. Watu wanajua.
Aha.
Inakuanga ni kufinish kumalo manze.
Aha. Pia utakuwa pale unakuwa una perform. Leo sijui kama kuna kitu umewatayarishia, watu wamejaa pale.
Hadi bado sijaingia, ndo nataka kuingia nione, lakini sasa nimetoka Machakos University show.
Aha. Yeah. Aha.
Nimechoka kidogo, lakini najua itakuwa show noma.
Aha. Aha. Bado umetoka kazini?
Sahi sahi.
Watu, I don't know, I might be late, but I think the last post I saw, kidogo mlikuwa pale hospitali.
Gojeni, gojeni, watu wagoje tu.
Aha.
Pia ndo tunagoja si wote.
Mambo, aha. Mnangoja ama mgeni ashafika? Sidhani unaweza kuwa umemwacha hospitalini.
Gojeni, gojeni.
Leo umekataa kutuambia, lakini tunangoja, labda pale kesho tutaweza kuona the big news here. But tonight we are having a lot of creators. What do you think this night means for creators and influencers generally?
Really love the togetherness.
Yeah.
Imenibamba sana. Wase nimeona kwa poster.
Yeah.
Nasikia kuna lots of influencers wenye wako ndani manze. Napenda hiyo vile tuna fuse, as in tunaunganisha usanii na vile na influencers, alafu inakuwa kitu moja crazy.
Aha.
Nimefurahia sana.
Aha. You've talked about the togetherness na wasanii kuja pamoja, things like that. Do you think there could be more of these nights that could be held in our country today?
I hope so, I hope so. Naweza penda mapromota huko nje manze wafanye vitu kaa hizi. As in isikuwe ati show ya mtu mmoja moja, hiyo kuunganisha youths, both talents, madansa, mainfluencer, wasanii ni kitu crazy.
Yeah. Yeah.
Alafu unajua inasaidia kuinua mziki.
Yeah.
Mziki na shoot.
Is there a challenge that you've seen before with what you've said about wasanii kuja pamoja, things like that?
A lot, as in wasanii huko nje wako na kiburi, na inafaa hivyo. As in to create a huge artist, ama msanii mwenye anaheshimika sana, lazima kuwe na kale ka kiburi. So inakuanga sasa kupata ati wasanii in the same room inakuanga ngumu sana.
Aha.
But regardless tunaendelea tu.
Aha. Hivi labda ukiongea hapo kwa kiburi, sababu I am very sure a lot of people out there misinterpret that because there's branding, there's maybe, for the what do they call it, the social buzz and things like that, lakini kule nje watu kidogo wana interpret vitu tofauti, ya? Aha.
Naweza sema as in si kiburi kwa wasanii, as in ka Khaligraph vile ujam. Wasanii mafans huko nje wanaweza kuwa nadhani ati hivyo ndo anakuanga in person, na kumbe is such a good guy.
Yeah.
Hiyo ni brand yake wa kujama. As in sasa kila mtu ako na style yake ya kiburi ya vile anapush.
Yeah. Aha.
Hivi leo najua you among the artists ambao wanaenda kuperform leo. But we have other artists like you've mentioned ambao wako pale hivyo kwenye poster watakuwa na perform leo. Kwako wewe, sijui ni msanii mgani unatarajia labda kuwatch performance yake? Unangojea kwa hamu na gamu, wanasema Waswahili.
Yangu.
I thought I mentioned isipokuwa yako, ama I forgot that part.
Hujasema hiyo part. Na nishajibu, hapana, don't repeat.
Do So nisi rephrase. Hiyo ishapita.
Mi respect, na respect wasanii wote.
Performance ni yako. Yeah.
Wasanii wote, Toxic, Dyana Cods, Sean, nimesikia Sean ashamaliza.
Yeah.
Wenye wako kwa poster wenye nimeona, I respect them a lot.
Allow me maybe to talk a little bit about you furthermore. On a personal level. Journey imekuwa vipi kwako? You ukiweza ulizwa.
Nimeng'ang'ana, I've tried, as in si rahisi, haikuangi rahisi vile kila mtu anaweza dhani. I've been in the industry tangu Gengetone for like 6-7 years.
Yeah.
Tangu Gengetone nimekuwa niking'ang'ana, wasee wanakuja wakienda. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru God.
How do you now differentiate the Fathermoh on stage or the Fathermoh people know or we know kwenye mtandao and now you, especially right now as a family man?
I try.
Is it hard balancing?
Ah, zi, I try as much kukua not a celeb dad, as in mi ni Moses tu nikiwa mtaani.
Yeah. Sahi, definitely now you're having your second child. How does it feel?
Very excited. Yeah. Very happy.
What will you say parenthood has taught you so far? Because yes, we have seen you bring up your son before. What is that one thing that you've learned about father and parenthood, fatherhood that is?
Hard work, hard work, hard work, lots of hard work. Yani kila asubuhi nikiamka na sina ngoma, lazima jojo. So as in hao ndo wananitegemea, sa lazima tu manze. Imenifunza ku work hard every day.
Yeah.
Yeah.
A challenge that you probably faced when you had your first son? None? You were ready.
Hiyo ni yangu tu.
Oh, okay. Hiyo ni yako.
Ndo naendelea kulearn manze. Bado I'm not perfect.
Yeah.
I'm still learning.
So far, so good. Because I believe we might have labda mgeni ashafika lakini umetuambia tungoje. But journey yote imekuwa vipi you together with Nyambu? Imekuwa vipi throughout the 9 months, especially because I believe it's always not that easy for a lady. Imekuwa vipi kwako now?
Vile unajua ni first time yake kwa mom, but ameichukua in a different way. Na pia as in journey imekuwa a lot better juu tumepata brands kadhaa, as in working pia imekuwa rahisi juu sisi wawili as a brand wasee wametokea nini, si ngumu vile tulikuwa tunadhani.
Yeah. Wengine wakaanza kusema pale hivyo kwenye comment section now, since it's already a family YouTube channel hivi vile.
Mi ni msanii, as in sitaki kuwa involved kwa vitu zake, yeye anaweza fanya, but mi YouTube yangu ni ya usanii peke yake.
Lakini you're open to maybe part once in a while.
Once, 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 once.
Ah, all right. Tukingoja habari as we wind up to, maybe what word will you tell her looking at this camera?
Yeah?
Tukingoja habari, what word will you tell her looking at this camera?
Lots of love, lots of love, man. Yeah. You are a strong woman.
Yeah.
Yeah, we appreciate you a lot. Yeah.
All right, thank you so much for your time. We wish you the very best.
Thank you for having me, manze. Nashukuru. Salut.
All right, thank you.
SPM Buzz.